Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Vipimo vya CORONA vya nasa mgeni mwingine tena Zanzibar. Ni kwa mujibu wa kile ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la Uhuru, na leo ikiwa ni mnamo tarehe 26 mwezi wa 3 2020, mimi nitakuwa nakupitisha kila inapoitwa leo kwenye dondoo ambazo zimejitokeza kwenye magazeti ambayo yatakuwa yametufikia hapa HBTV. Sasa nikianza na hili gazeti la Uhuru, unaambiwa kwamba vipimo CORONA vya nasa mgeni mwingine tena Zanzibar. Lakini pia moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye hili gazeti ni habari ambayo imeandika kwamba madaktari 300 mtegoni, madaktari 300 mtegoni. Lema asomewa mashtaka 15 ya kupotosha jamii. Lema asomewa mashtaka 15 ya kupotosha jamii. Lakini pia unaambiwa umuhimu wa vijiji huko 17 kisiwa usikose. Ni habari ambayo pia inaonekana kwenye hili gazeti la Uhuru, lakini pia HAS-BILLION ninalisogeza moja kwa moja kwako kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube, lakini pia kupitia ukurasa wetu mama zaidi ule wa Instagram ambao tunatumia jina la HB_HASBillion. Lakini pia unaweza ukatupata kwa kutumia jina la HBTV. Ukisearch hivyo unakutana na magazeti na tayari tumeshawawekea kule, na tutaendelea kufanya hivyo pia kila inapoitwa leo. Nikikupeleka moja kwa moja pia kwenye gazeti lingine, hili ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Tanzania Daima, kichwa cha habari ambacho kinaonekana kwa ukubwa zaidi kinasema Chadema ACT wakuna vichwa mgombea mmoja uraisi. Unaambiwa Chadema ACT wakuna vichwa mgombea mmoja uraisi. CORONA ya wavua utu Makonda polepole. CORONA ya wavua utu Makonda polepole. Lakini pia unaambiwa kuna habari zingine ambazo zinaonekana ukurasa wa mbele wa hili gazeti, na moja kati ya habari ambazo zinaonekana hapa ni gazeti hili hili ambalo limeandikwa na Tanzania Daima, habari ambayo inasomeka kama Lema asomewa mashtaka 15 na aachwa kwa dhamana. Lema asomewa mashtaka 15 na aachwa kwa dhamana. Ni habari ambazo zimejitokeza ukurasa wa mbele kabisa wa hili gazeti ambalo ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Lakini pia moja kati ya habari kubwa ambazo zimejitokeza kwenye gazeti lingine, tukiachana na gazeti la Tanzania Daima, naweza tukakutana pia na habari nyingine pia ambayo ipo kwenye gazeti la Jiji. Gazeti la Jiji linasema neema imekuja sekta ya afya. Neema imekuja sekta ya afya. Lakini pia habari nyingine ni habari ambayo inasema kwamba Benjamin Mkapa ya mwaga ajira 307. Ni moja kati pia ya habari ambayo nimeipata right now, ningesema wacha niisogeze kwa ajili yako ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi. Benjamin Mkapa ya mwaga ajira zaidi ama ajira zipatazo 307. Shaka hili heko JPM kwa kupigania Zimbabwe. Heko JPM kwa kuipigania Zimbabwe ni moja kati ya habari pia ambayo inapatikana kwenye hili gazeti la Jiji, gazeti ambalo limetufikia asubuhi hii ya leo na tunaisogeza moja kwa moja mpaka hapo ulipo. Lakini pia tukiachana na gazeti la Jiji, naomba niwasogezeni gazeti lingine ambalo hili ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo lina habari nyingi sana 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 za michezo. Na miongoni mwa habari ambayo inajitokeza kwenye kurasa ya mbele kabisa ya gazeti hili la Mwanaspoti ni gazeti ambalo limeandika habari ambayo inasomeka kama ifuatavyo: Simba ya mweka Tishishimbi vitani. Simba ya mweka Tishishimbi vitani. Na unaambiwa vigogo wa Yanga wamshukia tena awaka. Ni moja kati ya habari ambazo zinajitokeza kwenye gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti ambalo limenifikia leo ikiwa ni mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 3 2020. Na bado nitaendelea kuwasogezea habari zingine, na miongoni mwa habari pia ambayo nimeipata hapa, unaambiwa huu ni mtikisiko, huu ni mtikisiko. Moja habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa mbele kama ambavyo pia unaweza ukawa unaiona kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti. Unaambiwa GSM yasitisha posho usajili wa mastaa Yanga. GSM yasitisha posho usajili wa mastaa Yanga. Lakini pia kigogo wa serikali aingilia kati, kila kitu fresh. Kigogo wa serikali aingilia kati, kila kitu fresh. Lakini pia kuna habari ambazo zinaendelea kuonekana hapa, kwa mfano msiba mzito Simba. Ni moja kati ya habari ambayo sio kufurahisha, inaonekana ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mwanaspoti, lakini pia upande wa kulia pembezoni mwa hili gazeti wameandika msiba mzito Simba. Ni moja kati ya habari ambayo inaonekana hapa. Lakini pia kuna gazeti zingine ambazo ziko hapa, magazeti mengine pia ambayo yana habari zingine ambazo zinabidi uwasogezeni kulingana na kile ambacho wao wamekiandika. Kwa hiyo mimi ningetamani kupeleke kwenye gazeti lingine pia ili uweze kujua ni nini ambacho kimeandikwa kwenye gazeti hilo. Na gazeti ni gazeti la Mwanaspoti. Kumbuka gazeti ambalo tulikuwa nalo hapa pia ni gazeti la Mwanaspoti, lakini hapa pia ni gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma. Hebu jaribu kuangalia kile ambacho amekiandika hapa. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti wameweka habari za michezo, na miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa hapa ni msaada Messi, Guardiola kila mmoja atoa euro 1 million kwa ajili ya CORONA. Kama ambavyo unaweza kuwa unaona hii habari ambavyo imeandikwa hapa, unaambiwa msaada Messi, Guardiola kila mmoja atoa euro 1 million kwa ajili ya CORONA. Lakini pia nimekuacha utazame namna ambavyo gazeti limetoa habari zingine ambazo zinaonekana japo ni kwa mbali sana. Kuna tetesi ambazo zimeandikwa hapo juu, lakini pia kuna mchezaji ambaye anaonekana upande wa kulia. Yote haya ni kuhakikisha kwamba wanasogezea habari zote kwa undani zaidi. Lakini pia kuna kurasa zingine ambazo zinaonekana pia ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti ambazo zina habari ambazo nadhani ukipata airtime ya kuweza kuligusa basi inakuwa rahisi wewe kuweza kujisomea yale ambayo yameandikwa. Na tukiachana pia na gazeti hili la Mwanaspoti, naweza kukusogeza pia kwenye gazeti lingine pia ambalo tumesogezewa hapa, na miongoni mwa magazeti ambayo yameweza kutufikia leo ni magazeti hayo: gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mtanzania, na yote haya yana habari ambazo tunahitaji ziweze kukifikia. Nikupeleka moja kwa moja kwenye gazeti la Mwananchi, wao wameandika mafuriko ya ivuruga Rufiji, mafuriko ya ivuruga Rufiji. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema FCC ya onya hujuma uuzaji vifaa kinga vya CORONA. FCC ya onya hujuma uuzaji vifaa kinga vya CORONA. Ni moja kati ya habari ambayo imetufikia right now, ningesema acha nisogeze pia kwa ajili ya wewe. Lakini pia unaambiwa kuna baadhi ya habari ambazo zinaendelea zaidi mitandaoni, lakini pia kuna baadhi ya habari pia ambazo tunaziona kwenye magazeti kama hivi: vigogo wabwagwa uchaguzi mkuu. Ni moja kati ya habari ambayo inaonekana hapa pia. Lakini mashtaka 15 ya mkabili Lema ni moja kati ya habari nyingine ambayo inaonekana, na tayari Mwananchi wameshaiweka karibu zaidi na wewe. Unaweza ukajipatia time ya kuweza kulipata gazeti hilo na kisha ukapitia habari ambazo wameziweka hewani kwa ajili ya wewe. Has_billion, naomba nikusogeze pia kwenye habari nyingine kutoka Mtanzania, gazeti ambalo limetufikia asubuhi hii ya leo, na habari ambazo zinaonekana kwenye hili gazeti, unaambiwa machungu ya CORONA yazidi kuitikisa nchi. Lakini pia Lema naona pia na yeye pia anazidi kujitokeza kwenye hili gazeti, unaambiwa Lema pandishwa kizimbani Singida. Ni moja kati ya habari ambayo pia inaonekana kwenye hili gazeti ukurasa wa mbele kabisa.
Nyongeza ya mishahara kikokotoo, ajenda kuu ya TUCTA Mei Mosi. Ni moja kati ya habari ambazo zimeonekana ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania, nami nakusogezea moja kwa moja kutokea hapa HB TV ili uweze kujua ni nini ambacho kiko kinaendelea. Lakini tukiachana na gazeti la Mtanzania, ninalo gazeti lingine pia, gazeti la Habari Leo, gazeti ambalo limeweza kutufikishia habari leo, na miongoni mwa habari kubwa kabisa ambazo zinaonekana kwenye hili gazeti, kama ambavyo unaweza kuwa unaona, unaambiwa waliozidi kwenye mabasi kushushwa, waliozidi kwenye mabasi kushushwa. Ni moja kati ya habari ambayo inaonekana pia kwenye gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kama ambavyo unaweza kuwa unaona hii picha hapa, ni picha ambayo inaonyesha ndege Ethiopia, inaonyesha watu wakiwa wamevalia pia maski za kujikinga na virusi vinavyosababisha ugonjwa wa CORONA. Lakini pia ni moja kati ya habari ambayo inaonyesha ni namna gani ambavyo kuna msaada ambao umekuja Tanzania kutoka nchi za wenzetu, na ni misaada ambayo imekuja kwa ajili ya kusaidia watu ambao wana matatizo tayari ya CORONA, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanajikinga zaidi na maambukizi ya virusi hivi vya CORONA. Hebu tazama pia upande huu wa kulia, unaambiwa mashauri ya kodi ya ardhi 700 yafunguliwa. Ni habari ambayo inahitaji uitazame na uweze kufahamu nini ambacho pia kinaongelewa. Unaambiwa pia mgawanyo ajira za madaktari wapya 100 hadharani. Mgawanyo wa ajira za madaktari wapya hadharani ni moja kati pia habari ambazo zinaonekana kwenye gazeti hili la Habari Leo. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, tayari nina uwezo wa kusogezea pia habari zingine ambazo zimejitokeza kwenye magazeti mengine, kama ambavyo nishakuinform ya kwamba kuna msaada ambao umetolewa hapa kwenye hili gazeti la Mwanaspoti. Messi, Guardiola, kila mmoja atoa euro 1 million kwa ajili ya CORONA. Lakini pia tumeonyeshwa pia baadhi ya misaada ambayo imetolewa Ethiopia, lakini pia kwenye nchi ambazo zinapatikana Afrika ya Mashariki. Habari nyingine ilikuwa ni habari ya machungu ya CORONA. CORONA imezidi kuchukua pia headlines, inachukua nafasi kubwa zaidi ya habari ambazo zimejitokeza duniani kote. Lakini pia nilikuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti ambalo lilikuwa limepambwa na habari mbaya, habari ya mafuriko ambayo yameivuruga Rufiji. Nadhani hii sio habari nzuri kwa wale ambao wamekumbwa na hilo tatizo. Madaktari 300 mtegoni, lilikuwa ni gazeti la Uhuru ambalo limebeba hiyo habari. Lakini pia unaambiwa Chadema ACT wakuna vichwa mgombea mmoja uraisi mwaka 2020. Gazeti la Jiji nao pia wamekuja na habari ambayo inasomeka kama Benjamin Mkapa ya mwaga ajira 307. Ilikuwa ni habari kubwa zaidi, lakini pia shaka heko JPM kwa kuipigania Zimbabwe. Tulikuwa tuna habari kutoka kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti lenye habari za michezo, Simba ya mweka Tishishimbi vitani na vigogo Yanga wamshukia. Hivi ndivyo ambavyo habari zilikuwa zinajitokeza. Upande wa nyuma pia tulikuwa tunazungumzia swala la misaada ambayo imetolewa na watu maarufu duniani kote akiwemo Messi pamoja na Guardiola. Hizo ni habari ambazo zilikuwa ukurasa huo wa nyuma upande wa Mwanaspoti, upande wa mbele pia Mwanaspoti, gazeti la Jiji, bila kusahau Tanzania Daima, gazeti la Uhuru, Mwananchi pia pamoja na Mtanzania na Habari Leo, kama magazeti ambayo tumeyapata asubuhi hii ya leo. Ikabidi tuweze kuwasogezea bwana Has_Billion muweze kufahamu ni nini ambacho kinajiri duniani kote. Nikusisitize, hii ipo kwa ajili yako kile inapoitwa leo asubuhi na mapema. Hakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele cha HB TV ili uendelee kujipatia update zote mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Amount, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine nyingi zaidi. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.